Haleluya, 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 haleluya. Bwana apewe sifa sana. Asubuhi ya leo tutakuwa na somo zuri. Nitaomba tu unipe muda wako vizuri, unisikilize vizuri. Bwana ana neno nasi tena asubuhi ya leo. Haleluya. Somo linasema kuitwa na Mungu, kuitwa na Mungu. Haleluya. Tutaenda kutumia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Nimesema somo ni kuitwa na Mungu. Haleluya. Kitabu ni kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Kwa wale ambao tuko na Biblia, ningetamani nikiwa nasoma ufuatishe nyuma. Nitasoma. Kama Biblia yangu utaiona iko tofauti na ya kwako, ni matoleo tu, lakini maana ni ile ile. Haleluya. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katika nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Betheli ilikuwa upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo natamani kukwambia kitu ambacho ni kizuri na ni chema, kwamba pale ambapo Mungu anatuita hatukuitwa kwa bahati mbaya. Haleluya. Wewe ambaye uko hapa haukuitwa kwa bahati mbaya. Mungu ana kusudi na maisha yako, Mungu ana kusudi na maisha yangu. Ndio maana mimi na wewe tuko nyumbani mwa Bwana tena asubuhi ya leo kusikia vile Mungu anasema na maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanatuambia Mungu akamwita Abraham kutoka katikati ya jamaa yake na ndugu zake, akampeleka mpaka mahali ambapo Mungu ndio anapataka. Swali nikajiuliza, kwa nini Mungu alimwambia Abraham aende mahali asipopajua? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni swali la msingi sana. Kwa nini hata sisi leo tunaweza tukaishi tusijue tunaenda wapi? Kwa nini? Lakini Mungu anajua tunakokwenda, ila sisi hatuna muda wa kumuuliza Mungu twende wapi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abraham aliishi. Katika kuishi kwake alikuwa kwenye jamaa yake aliyoizoea, anayoipenda. Lakini Mungu anamwambia toka hapo nenda mpaka mahali nitakapo kuambia. Bwana apewe sifa sana. Na wakati akiwa amefika, Mungu anaanza kumtamkia maneno ya kile alichomwambia aende. Anamwambia nitalikuza jina lako. Bwana asifiwe sana. Anamwambia uzao wako nitawapa nchi hii. Anamwambia nitawapa nchi hii ikiwa kwenye hiyo nchi wako watu wanaokaa ambao ndio wenyeji. Sio kama unaelewa hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani Mungu anazungumza na sisi tunakuwa wabishi kwa sababu mazingira hayatuonyeshi kwamba ni kweli tutapata nafuu ya kuwepo hapo. Haleluya. Kwa nini Abraham asimulize Mungu, mbona hapa kuna watu wanaishi na unaniambia uzao wangu utawapa hii nchi? Abraham hakumuuliza Mungu hilo swali. Kwa nini? Abraham alikuwa anajua Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Bwana apewe sifa. Lakini mimi na wewe tunaweza tukafika mahali tukamwekea Mungu mipaka ya kiutendaji, jambo ambalo linazuia ule utendaji wa Mungu katika maisha ya watakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unaweza ukawa unaishi maisha matakatifu, ni sawa. Unaweza ukawa ni mtu wa ibada, ni sawa. Lakini katika hali ya kumtegemea Mungu, hata kama mazingira yanagoma, Bwana anataka ukubali ili Bwana afanye. Haleluya. Mungu tunayemwabudu hazuiwi na mazingira kwenye kutenda. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maelekezo ya kimungu yanaenda kwa wale ambao Mungu amewakusudia. Haleluya. Ndio maana katikati ya familia yako, katikati ya ukoo wako, katikati ya jamii yako, Mungu akaona hapana, ngoja nimuokoe huyu. Wakati Mungu amekuokoa, kuna mission maalum anataka itekeleze kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mungu hamuokoi mtu kwa bahati mbaya. Haleluya. Mungu anapotuokoa anataka kuna jambo tulitekeleze la kimbingu. Kuna ahadi za kimbingu tunatakiwa tuzipokee, ila ushirika wetu na Mungu wakati fulani umezuia kupata zile baraka za Mungu. Haleluya. Haleluya. Nitakuwa na pointi chache ambazo natamani twende tuandike pamoja. Pointi ya kwanza, Mungu alimwambia Abraham aende mahali asipopajua kwa sababu ajue namna ya kumtegemea Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu alimwambia nenda mahali ambapo Abraham hapajui, ili Abraham atakapofika kule ajue namna ya kumtegemea nani? Mungu aliyemwambia nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali isiyo ya kawaida, leo tunapoambiwa twende mahali, tunaanza kutafuta watu wanaotujua, watu tunaowajua, ama tupigiwe simu kwamba njoo tuwe na mwenyeji mahali hapa. Haleluya. Lakini jiulize maswali, Mungu anazungumza na Abraham aende mahali ambapo hapajui. Kwa nini anamwambia vile? Alitaka akili ya Abraham popote atakapofika atamuuliza Mungu, kwa nini niko hapa? Haleluya. Abrahamu akili yake 100% imtegemee Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Je, ni kweli sisi tulioitwa na Mungu leo akili zetu 100% zinamtegemea Mungu? Watakatifu wa Bwana, tujiulize swali hilo. Haleluya. Ni kweli akili zetu na maisha yetu yanamtegemea Mungu kwa 100%? Tukichunguza tutagundua si katika kiwango ambacho Mungu alitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mara nyingi wakati tunaenda kukutana na Mungu kuna mazingira tumeshayaandaa ya namna tunavyotaka, sio Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie sana. Na hilo eneo limekuwa tatizo la kuzuia utendaji wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kweli una imani, lakini Mungu ana maelekezo zaidi katika hiyo imani uliyokuwa nayo. Hatuwezi kumfuata Mungu tukiwa na majibu ya nini tunataka na akatupa vile anavyotaka yeye. Ni ngumu, maana yake tutabishana. Bwana asifiwe sana. Wakati tunamwendea Mungu hatujatengeneza mazingira yoyote ya sisi kusemeshana na Mungu, lakini tunataka Mungu akifika akubali vile tulivyoenda navyo. Mungu hawezi kufanya. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana maandiko yanatuambia Abrahamu akatoka katika nchi yao na jamaa yake. Kwa nini? Anafika kule anaendelea kusemeshwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwamba okay, uzao wako nitawapa hii nchi, jina lako litakuwa kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuokoka tumeingia kwa Yesu Kristo. Je, ni kweli tunamuuliza Mungu tufanye nini katika wokovu uliotupa? Ama tumeokoka yatosha? Mungu atusaidie sana. Sasa kuokoka, unaweza ukasema nimeokoka lakini hauna maelekezo ya Mungu. Haleluya. Kilichofanya maisha ya Abraham yabadilike ni baada ya kuisikia sauti ya Mungu na kufika mpaka mahali Mungu alipokusudia Abraham awepo. Ndio Mungu azungumze na Abraham. Nini tunajifunza? Mungu hawezi kuzungumza na wewe ukiwa kwenye eneo tofauti na alilokusudia kuzungumza na wewe. Halo? Halo? Ni lazima tuwe katika eneo sahihi ili Mungu akija atupe ujumbe sahihi kulingana na wakati kile ambacho anataka tufanye. Haleluya. Sasa kama kanisa kuna namna lazima tukae tujue, okay, Mungu ametuita, si kutuita tu tuje tukae, hapana. Kuna mambo anataka asemeshane na sisi. Mungu anaposemeshana na sisi tunachukua hatua ya kufanya kile ambacho anataka tufanye. Zaburi 71 mstari wa 6. Tegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, nitakusifu wewe daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Haleluya. Haleluya. Ni maneno ya Daudi.
Haleluya.
Amen.
Nimekutegemea wewe toka kuzaliwa.
Uzaliwa.
Haleluya. Asema ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, nitakusifu wewe daima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposema kumtegemea Mungu ni kuanzia, unaweza kujiuliza maswali, toka nimezaliwa mpaka hapa nilipo, nini kinafanya niendelee kuwepo? Nataka niwaambie, ulimwengu na watu ambao toka kuzaliwa kwao walianza kufungwa ilizi. Si kama tunaelewana? Halo? Halo? Yaani mtoto anazaliwa anaanza kufungwa nini? Ilizi, asipigwe zongo. Anakuwa anapelekwa, anachanjwa chale, anawekewa, yaani kila namna wazazi wanamlinda. Kwa nini? Asizuliwe na nini? Na uchawi. Mungu atusaidie sana. Lakini sisi tulipookoka, maisha yetu yanabadilishwa, tunaanza kumtegemea Mungu 100%. Haleluya. Hata kama wengine watatazama njia zao, sisi tunajua ni kutoka kuzaliwa. Halo? Halo? Ni kutoka kuzaliwa. Mungu alijua kabisa kwamba atakuwepo mtu ambaye atalitia jina langu katikati ya hii familia. Atakuwepo mtu atakayelitia jina langu katikati ya hii jamii. Ninapookoka kuna mambo Mungu anategemea kuyaona. Halo? Halo? Na hii haina kubabaisha. Tutakapobabaisha hatutaenda mbinguni, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kubabaisha, ni kuishi maisha matakatifu ya kumtegemea Mungu.
Amina.
Halo? Wakati wengine wakisema kuna vitu fulani tunaweza tukavipata kwa ajili ya kutengeneza maisha, sisi tunasema tuna jina la Yesu ambalo litatupa maisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wengine wakihangaika na mambo ya dunia, tunajua dunia ipo na mambo yake yapo na kuna wakati tunafanya, lakini tunamgeukia Mungu atupe cha kufanya katikati ya hiyo dunia.
Amen.
Halo? Halo? Biblia inasema vizuri, kuna mahali inasema vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote vinini vifaavyo. Sio kama tunaelewana? Yaani kuna wakati dunia inaenda ni kama ni sawa hivi, lakini sio vyote vinafaa kwa watakatifu kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Kuna watu wanaloza biashara, lakini hata wewe mfanya biashara vipi ukiwa umeokoka huwezi kufungua baa. Si ndio? Si na yenyewe ni biashara na hunywi. Kwa nini usifungue? Si kila kitu kinafaa kufanywa na mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Ni kweli ni biashara na ina hela. Unasema hivi. Lakini huwezi kusema naenda kufungua baa, mimi sitakunywa, ila nitapata hela, maisha yataendelea. Na ni mtakatifu? Haiwezekani. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunapozungumza kumtegemea Mungu ni kusikia Mungu anachosema na kukifanyia kazi. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Zaburi ya 141 mstari wa 8. Katika pointi hiyo hiyo, Zaburi ya 141 mstari wa 8. 141 mstari wa 8. Biblia inasema, macho yangu yanakuelekea wewe, Mungu Bwana, nimekukimbilia wewe, usiniache bila kinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote yanatuonyesha namna ambavyo tunapaswa kumtegemea nani? Mungu. Na hakuna mtu anasema mimi hili naliweza tu hata kama Mungu hayupo. Hayupo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ndugu zetu ambao wako upande wa pili, hata ukimwambia Bwana tutaonana kesho, wale waliojaa imani na maandiko yale wanakuambia sema Mungu akipenda. Halo? Wanakuambia sema Mungu Kwa nini?
Akipenda.
Wameshajua bila Mungu kesho hatutafika. Na huyo mtu sisi tunamhesabu kwamba pengine afanye, lakini anajua kwamba hata kesho kufika bila Mungu, kama Mungu hajapenda hatutafika. Lakini mlokole anaweza akapanga mambo yake, anakuambia kesho mapema nitakuwa hapo, bila kujua kwamba kama Mungu hatapenda hatafanya nini? Hatafika. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Saa hizi mtu akikupigia simu huwezi kumwambia saa 10 kamili nitakuwa Mombo. Hapana. Sema Mungu akipenda nikitoka ibadani saa 10 kamili akiniwezesha nitakuwa Mombo. Maanake unaweza ukapanda gari kwa nia nzuri tu, ukifika maili 5 likaacha njia, ndio basi tena. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kumtegemea Mungu ni kutaka Mungu katika kila eneo. Watakatifu tumemwacha Mungu kwa vitu vidogo vidogo sana, si vitu vikubwa. Nafikiri vitu vikubwa, ni kuona tu kama kutoka hapa kwenda soni, si chap tunaenda narudi. Maombi ya kazi gani?
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Walio na Biblia wasome mstari. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe baraka za Abraham hazikutokana tu na kwamba anaitwa Abraham, kama ambavyo tunaweza tukajiita walokole. Haleluya. Ila ni kwa sababu wamesikiliza sauti ya nani? Wanatamkiwa na watakatifu wengine. Sio kama wanaelewa. Mataifa yote watajibarikia, yaani watabarikiwa kupitia jina la nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna sababu Mungu anasema kwa sababu umesikiliza sauti yangu. Haleluya. Haleluya. Hakuna namna tunaweza tukapindisha kwamba hata usipomsikiliza Mungu utabarikiwa tu. Usitudanganye. Mimi nabisha, Biblia haijasema hivyo. Kama wewe kuna kitabu kingine umesoma kinasema hivyo, endelea. Lakini Biblia inasema nitakubariki kwa sababu umesikiliza sauti nini? Sauti yangu. Nini maana yake? Hata sisi tutakapoisikiliza sauti ya Mungu tutabarikiwa.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Lakini tunaweza tusibarikiwe kama tukisikiliza sauti ya Mungu inasema hivi na sisi tunasema. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema jamani, Jumatano ni kwenda kushuhudia, sio Alhamisi ni kwenda kushuhudia. Unasema sawa. Haya, afu kutoka unasema mimi sitaenda. Unajua kuna shida moja ipo ambayo nikisoma maandiko inanitatiza kwa upana zaidi. Kwa nini? Unaweza ukatamka maneno kama utani afu yakaapia kwa Mungu. Ushawahi kujua hicho kitu? Mungu atusaidie sana. Kilichomfanya Esau anauza uzaliwa wake ilikuwa ni utani. Sio kama unaelewa. Yaani ukisoma yale maandiko yanaonyesha kabisa kwamba Esau alikuwa serious kwamba mimi nauza uzao wangu wa nini? Wa kwanza. Ambaye bwana nina njaa. Sasa huo uzao wa kwanza utanisaidia nini? Uzaliwa wa kwanza mimi ni wa kazi gani? Nipe kwanza chakula nifanye nini? Na huo uzao wa kwanza wewe chukua. Simple kabisa. Na Mungu lile neno akalifanya nini? Akalipitisha. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukatamka maneno kama utani, hapo hayo maneno yakawa. Mungu atusaidie sana. Yaani usibishane na sauti ya nani? Kuna mtu mwingine kwenye Biblia aliambiwa kesho majira kama haya chakula kitakuwepo kwenye huu mji. Halo? Akabishana na ile sauti ya nani? Wakati chakula kinakuja kulikuwa na njaa, akasimama mlangoni, watu wakamkanyaga mpaka akafanya nini? Si mmesoma au nawatisha? Ni maandiko, sio mimi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna madhara huwa yanatokea mtu akibishana na nani?
Na Mungu.
Ila unaweza usielewe ukachukulia tu kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kwenda kwa Mungu kumwambia Mungu nilikuwa natania pale. Ukisema umesema. Biblia inasema ndio yenu iwe na hapana yenu iwe. Yaani huwezi kutuambia pale Mungu unajua mimi nilikuwa tunatania. Mungu anaga mtani na wewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama ambavyo kuna watu tunawaheshimu na kuwasikiliza na hatuwatanii wanapotoa oda, ndivyo na Mungu alivyo zaidi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoangalia kwamba okay, kumbe Mungu alitaka Abrahamu aisikilize sauti yake. Mungu hakuwa na kingine katika kumtoa pale mpaka kumpeleka pale alipompeleka. Alitaka ajue jamaa tutaelewana kwenye hii safari. Halo. Halo. Hauwezi kutembea na mtu kama hamuelewani lugha. Sio kama anaeleweka. Yaani huwezi kwenda na mtu ambaye ukimwambia bwana kalete kijiko anakuletea sahani. Hamwezi kutoka. Huyo mtu utamwacha tu. Kuna mahali tu utasema huyo atanichelewesha huyo. Ndipo na Mungu alivyo. Bwana asifiwe sana. Wokovu umeshaletwa, hana muda tena wa kubembeleza nani akae wapi. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Wata nini? Yaani kwa hiyo sio swala la kusema atawabembeleza, hapana, haiko hivyo Biblia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya Abrahamu afikie mahali ambapo Mungu amekusudia ni kusikia sauti ya Mungu. Si hapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Abrahamu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu.
Na hukumu zangu na sheria zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliweza kutunza maagizo ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Si tuna Biblia? Yale yaliyoandikwa, si tu kwamba yameandikwa katika Torati. Biblia inasema vizuri, inasema maneno haya yasiondoke wapi? Halo, tunaosoma Biblia, Torati inasemaje? Maandiko haya yasiondoke wapi? Kwa nini yasiondoke? Tumeishia hapo, si ndio? Tukasome Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tuhifadhi yale anayoyasema. Usije ukasema mimi nimeenda tu kanisani, mimi nipo tu kanisani. Hautukomoi sisi, mtakatifu wa Mungu. Na hata mimi siwezi kusema nipo tu, sikukomoi wewe. Haleluya. Mimi nataka kwenda mbinguni na wewe lengo lako liwe kwenda mbinguni. Haleluya. Hatuko kanisani kwa sababu tunaogopa kufa, hapana. Tupo kanisani kwa sababu tumeokolewa. Halo? Halo? Hatupo kanisani kwa sababu tunaogopa kufa, hapana. Tupo kanisani kwa sababu tumeokolewa, tumeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani Bwana tukae uweponi mwako.